It's ILEMI TV hapa. Huyu jamaa anaitwa Liu Wang. Huyu jamaa ni kipa wa timu. Ni kipa wa timu fulani hivi ambayo inaitwa Dagjang. Huyu jamaa kila siku kwa ni mtu wa kupoteza tu michezo yake. Kuna siku aliwahi mng'ata mchezaji mwenzake wa timu pinzani na kupewa kadi nyekundu. Bwana, kipa akapewa kadi nyekundu. Sijui itakuwaje humu ndani. Amewahi pia kuwa kipa wa timu ya wanawake kujifanya kama mwanamke. Pia alikuwa anaweza kuwa object kwa wachoraji wanaotaka kuchora picha ya mtu. Siku moja aliitwa na meneja wa timu yao anaitwa Mr. Jing kupewa kwamba itabidi asiruhusu huo mchezo kufungwa, kwa maana hiyo mechi itawapeleka sehemu nzuri sana katika ligi. Yeye akakubali bwana, akasema ukifungwa ina maana hapo itakuwa unaweza ukawa sio mchezaji tena wa timu yangu. Akawa anajifikiria, lakini akajitapa kweli kwamba nimejiandaa vizuri na siwezi nikaruhusu hata goli moja liingie. Kweli bwana, siku ya mechi ikawa imefika. Siku ya mechi pale anatamba kweli. Kwanza tu akadaka mpira kistaa kweli. Baada ya hapo ilikuwa ni magoli tu kuingia. Wakafungwa 5-0 bwana. Ile timu pinzani wanakuambia walimbeba beba na kumrusharusha mshikaji kwamba amewasaidia sana. Kwa maisha yakawa yanaendelea. Kwa kutokana na hana ajira wala nini, mwenye nyumba yake akawa anataka kumfukuza kwenye apartment anayokaa. Alikuwa na jamaa yake anaitwa Zhang. Zhang alikuwa ni jamaa yake kweli kweli. Kwa kana mshauri wewe, hata wakufukuza utakuja kukaa wote kwenye apartment yako, kwenye apartment yangu wakufukuza wewe. Lakini bado akawa anawaza tu, maana haelewi saizi mitikasi inaendaje. Kurudi kwenye timu anasema, kocha anasema bora niweke mbwa kuliko kukuweka wewe golini. Ah jamani, anaishiwa tu pose pale, maana yeye ni bora, mbwa ni bora kuliko yeye. Oh, wakawa amefukuzwa kwenye timu namna hiyo kwa sababu alishaambiwa kwamba akipoteza ile mechi anafukuzwa. Lakini walivyokuwa wanaendelea kuna safari zao, kuna jamaa mmoja alikuwa anavuka akati muda wa kuvuka ulikuwa hujaruhusiwa. Kwa hiyo akaangalia, alikuwa amerushia na nyanya nyanya na vitu vitu kwenye gari lao. Kwa hiyo hawa washikaji wawili akili zao zinafanana bwana. Wakamchukua na kuanza kusafishia gari kwa mwili wake. Hawa washikaji ni hatari. Lakini kuna huyu bidada anaitwa Zengju. Zengju alirekodi kile kitu na kupigia polisi kwamba hao jamaa wanafanya udhalilishaji na uonezi barabarani. Baada ya hapo polisi wakaja na kuwatupia selo washikaji. Washikaji wakawa wamewekwa selo kwa sababu ya ile kesi pale kwamba wamefanya udhalilishaji njiani. Lakini kuna tajiri mmoja alikuja kuwasaidia. Huyu tajiri aliwasaidia lakini wenyewe walikuwa hawamjui. Aliwasaidia kutoka jela na kumpeleka sehemu nyingine. Fika kuwa anaongea naye lakini wenyewe hawamjui. Akafika kwenye mjengo fulani hivi. Mbona mjengo, lakini huyu jamaa yake alikataliwa akaingia tu peke yake huyo. Ndugu wangu pekee ndo akaingia humo ndani. Akakutana na Mr. Ring na Mr. Ring na Mr. Ying. Wakawa wanamueleza kwamba hawa ni ndugu, wote watatu ni ndugu. Yule jamaa alikuja kumtolea zamana na hao Mr. Ring na Mr. Ying kwamba wote ni ndugu ambao walikuwa na baba yao. Huyo baba alikuwa na mjukuu, mjukuu sasa ndo mzee Duang sasa. Akawa anamuelezea kwamba alipoteza mjukuu wake, alipotezana na mjukuu wake muda mrefu uliopita. Ila sasa saizi ndo amekuja kujua kwamba ndo huyo hapa. Ila alimwachia wosia kwamba itabidi wamtafute na wampe test ili alisi hizo mali zote, kwamba atumie bilioni 1 ndani ya mwezi mmoja. Bilioni 1 ndani ya mwezi mmoja. Na hiyo hapo akapewa masharti kwamba hatakiwi kuspendi vibaya, itabidi atumie rigo. Yaani kiufasaha, sio kuzichoma moto wala kwenda kugaia watu maskini, itabidi atumie kwa matumizi ya kawaida. Bilioni 1 kwa mwezi mmoja. Wewe kuweza kaka? Hem, twende. Sasa hapa kana naambia kwamba haitakiwi kwenda kugaia watu wala kuharibu vitu vya kijamii ili kuvilipa. Na pia haitakiwi kwenda kununua vitu ovyo ovyo. Lazima itabidi utumie irigo, kwamba utumie kikawaida. Ni mzozo. Huyu jamaa akaanza kuwaza nawezaje kutumia hizo hela. Akamwambia ukishamaliza kutumia hivyo vitu vyote hiyo kwa siku moja, ukipasi hiyo testi unaweza kulisi mali zangu zote. Na ukiangalia ni utajiri mkubwa. Kwa atakuwa tajiri sana mzee. Kwa wakamuuliza kwamba yuko tayari na hayo na huo usia alioachiwa na babu yake. Mkala akadondosha wino kwamba yuko tayari. Yuko tayari kuendelea na mpango bwana. Kwa akaambiwa huko umejifikiria vizuri, lakini sasa nimejifikiria vizuri. Akaletewa mfanyakazi ambaye atakuwa ni msaidizi wake ambaye atakuwa anampangilia.
Mfanya kazi bwana, kumbe ndio yule bidada aliyemripoti polisi mpaka akakamatwa. Akasema kumbe ndio wewe mshenzi uliniripoti mpaka nikaenda polisi. Sasa siwezi nikafanya kazi na huyu mtu. Akasema na huyu akawa anakataa kufanya kazi na huyu. Lakini mwisho akasuluhishwa akakubali kufanya kazi wote. Wakawa wanapelekwa sasa kwenye hilo jumba kuangalia pesa ambazo zinabidi watumie kwa muda wa wiki, mwezi mmoja. Kuona tu pesa vile wakazimia wajomba. Kwa wakachukua mabegi kwanza ili wakatumia kwanza hiyo, wakaanze na hizo kwanza kuzitumia. Wakaanza kutumia kweli. Jomba ni wanarukaruka tu watu, wakaanza wakachukua magari nini kukodi watu, wakaenda kwenye timu kwanza kueleza kwamba nataka kuwa mdhamini wenu mpya. Ni wadhamini kwenye timu, ni wadhamini hii timu ili muende mbele sana. Watu wakawa muamini kwamba ampata wapi hela huyu, maana anajua ni muungaunga tu. Wakawa na nani, akaonyesha kwanza mfano kwa kwamba mimi nina hela. Akachukua akaleta kagreda pale litengeneze uwanja vizuri kabisa. Watoto wakawa wanashangaa, he, kumbe kuna na hela. Kodi hivi ni kuweka party tu, akasema twendeni wanaotengeneza uwanja, twendeni tuka enjoy maisha. Wakachukua na timu nzima kwenda kuenjoy maisha. Watu bado waamini kwamba mzee kawa tajiri. Kweli ni safari kawa inaenda, waende kwenye party sasa timu nzima. Wafika kwenye hoteli hiyo, fika kwenye hoteli kwanza hakutaki kuongea na wahudumu, anataka kuongea na meneja. Akamwita meneja, meneja ndo akawa anaongea naye kwamba nataka tufanye party hapa na mimi na timu yangu. Kwa hiyo tuandalie mazingira vizuri sana na mziki uwepo. Akawaletewa mziki pale ili wa party iende inoge sana. Si unaelewa party na mziki eh? Haya sasa twende. Chakula kilikuwa cha kumwaga, washikaji wanakula tu, anawaambia msiwe na hofu, ongezeni, kuleni tukunywa. Mi bosi nipo hapa. Kafika muda wa kuhudumia, akasema mimi katika kampuni yangu meneja atakuwa ni mshikaji wangu pale. Amuita mshikaji wake, mshikaji wake anashangaa tu yuko na chakula hata ile ende akaseme nini, ni kulopoka lopoka tu hapo. Lakini maisha yakawa yanaendelea kwamba akawa anazidi kuwaza kwamba atawezaje kumaliza bilioni 1 kwa mwezi mmoja. Kwa kama ameajiri watumishi wengi, ampanga kwa kununua furniture na kuajiri watumishi wengi. Akawa anaongea na huyu msaidizi wake sasa, huyu bidada aliyowapeleka jela. Akawa anaongea kwamba itabidi anunue furniture nyingine nyingi sana na ajiri wafanyakazi wengine. Lakini akamwambia unatumia hela vibaya. Huyu bidada alikuwa hajajua kwamba hii ni task bwana, itabidi atumie hela ovyo ovyo. Lakini akawa amekuja ni mpenzi wa huyu jamaa anaitwa Jijang, Jijang Yu. Ni mpenzi wa huyu bidada. Akawa anauza tiketi. Huyu jamaa akampa kinywaji. Akampa kinywaji, jamaa akakataa. Akasema nina kazi nyingi sana, itabidi niuze kwanza tiketi. Akamwambia oh, kumbe ngoja nikuletee kitu chochote kitu. Amletea vibunda bwana. Jambo ile ya vibunda. Hamna kinachoshindikana. Ametoa vibunda pale akachukua fundo akanywa. Ah, yule mdada akakasirika kweli kwamba ameweza kubadilisha msimamo wake kwa ajili ya hela tu. Akaamua kuachana naye. Kwa mahusiano akaishia hapo kwanza. Akasema hapana, mimi sikudhani kwamba wewe ni mwanaume wa hivyo. Akasema tumeachana. Wameachana kumbembeleza nini, lakini akawa amefurahi, mimi nishapata vibunda bwana. Kwa ameletwa bwana, yeye ndo kama mkurugenzi wa kampuni hiyo. Itabidi aongee na wawekezaji nini kuhusu biashara, kwa sababu yeye ndo mkurugenzi bwana, mtoto wa babu. Ghafla kama ametokea mlevi mmoja hapo, akawa anasumbua kweli kwamba anataka nini, wakaamua mpeleke kwanza kwenye mashine ya kuogelea kufanya testi kwanza. Hata mlevi yule anasumbua kweli hapo. Kila kawa wameita walinzi, wamepewa ofa kweli ya vinywaji. Kwa maisha kama mazuri, maana kila wanachotaka anapata. Sasa siku moja kama amemuita mfanya massage mmoja amfanyie massage, anaitwa Sasha. Huyu mfanya massage akataka aupate bwana, kwa sababu akajua sasa atapata hela. Lakini alivyoingia yule bidada msimamizi wake akawa amekasirika kweli kuona yule mwanadada anacheza naye vile. Kurudi huku akawa ameenda kwa wale wazee sasa, Mr. Ling na Ying, akawa ameonyesha timu yake sasa ambayo anaidhamini na akamuonesha kwamba huyu Shasha ni mpenzi wake kwa sasa. Lakini wale wakawa hawajapendezwa na hilo, wakawa hawajapendezwa na hicho kitu. Muda wa kula wakashangaa vimeletwa vyakula vingi na wanakula vibaya sana, ma vyakula vivi vya kutosha. Lakini wazee matajiri asema sisi matajiri hatuli hivyo, Wakaletewa vitu vya kula bwana, chakula ni kidogo, sio poa. Mama tajiri siku zote wali sana na wafakamii sana. Hii jamaa kama amekasirika kweli, akaomba kwamba aende China kukutana na mwekezaji mwingine. Akaenda kukutana na mwekezaji Lift anaitwa, akamweleza kuhusu mipango yake ya biashara. Muda wa chakula pale, bidada akawa anaongea na mwekezaji yule. Mwekezaji akawa amemuuliza kwamba huyu jamaa alikuwa anaendelea kuongea kwamba na mwekezaji, na kana anaongea kwamba huyu bidada yeye yupo tu anamsaidia, sio kwamba ndo partner wake, yani kwamba ndo mpenzi wake. Akawa anasema kwamba yupo tu hapa ananisaidia, na akawa anaongea vitu vingi kuhusu huyu dada. Huyu dada akupendezwa na hicho kitu, na akaamua kuondoka kwamba kwa nini ulikuwa unaniongelea vile kwa mwekezaji. Jamaa akarudi kwenda kumbembeleza bwana dada ambaye ndio msaidizi wake sasa, ambaye anamuongoza ni kama sekretari wake. Akawa anaongea na kumbembeleza kweli kwamba amsamehe, amsamehe kwa yale aliyokuwa ameongea pale, maana hakuongea vizuri. Wewe akawa amueleza kwamba basi turudi tu nyumbani, kwani wanakwao ni Korea, kurudi nyumbani tu, kurudi Korea, kurudi Korea waendelee na mambo mengine. Kurudi Korea, jamaa anatumia tu pesa vibaya, anaonja kinywaji hichi anatema. Ametoka kuogelea dryer za kutosha. Sasa hapa kama amerudi tena kwenye kampuni ambayo anataka kuiwekezea na ile timu. Jamaa si meneja kwao, vikao vinaenda kwa vurugu kweli, maana wote ni washikaji tu hawaelewi kuhusu masuala ya biashara. Baada ya hapo akawa anawaza kweli, siku zimebaki chache na hela hajatumia ipasavyo. Kwa akawa anawaza kwamba atumiaje hela ili zifike, atumiaje hela ili zinani. Akawa amelala na akawa anaota kwamba amechoma moto hela nyingi sana. Lakini ghafla akaamshwa na yule jamaa yake akamwambia, "Wewe, sasa twende tukaangalia timu inaendeleaje." Huyu akashtuka kweli, akadhani kwamba alikuwa anachoma hela kweli. Ukaa akawa amekaa peke yake, akawa amekutana na huyu jamaa mwingine ambaye anataka kunani kusaidiwa. Jamaa alikuwa yuko loko kweli, lakini akawa sema anataka kusaidiwa kwamba awe ni mshirika wao. Sema nataka kuwa mshirika, ngoja ngoja. Si kwa upande huu ubidada ambaye ni msaidizi wake bwana huu akaa yuko anaifanyia birthday peke yake. Na ghafla akatokea yule boyfriend wake ambaye alikuwa wameachana. Boyfriend wake ambaye alikuwa wameachana. Akafika pale akampa maua. Lakini baada ya kumpa maua tu bila kukaribishwa bila nini, akaendelea kula keki bwana. Huyu bidada akajua kwamba huyu kaka hana upendo na yeye na hajali kuhusu yeye. Kwa akaamua akaona kwamba yeye anataka keki bwana, akampaka usoni ile keki. Akamwambia ondoka, nisikuone tena mbele ya macho yangu kwa sababu wewe hauna upendo na mimi. Hauna upendo na mimi na hauna mawazo na mimi. Huyu kaka yetu mkubwa akawa amekuja kutumia fursa bwana. Mafataki kama yote kama surprise kwa bidada huyu. Mafataki kama yote. Mafataki kama yote na akawa amemfanyia surprise kubwa kweli, kumletea zawadi na kumwahidi zawadi kubwa sana. Huyu bidada akamwambia hauna haja ya kufanya hayo yote. Sababu mtu ambaye nilikuwa nampenda yeye hajali kuhusu mimi. Sema lakini wewe unaonekana sasa umeanza kuwa mtu mzuri. Sema ah, sawa. Kesho yake asubuhi anashangaa mji mzima ni mabango tu ya kumapproach huyu jamaa, jamaa yetu anamuapproach huyu mdada kwa mabango makubwa sana, mabango makubwa. Na hata huko ametengeneza kandege ambao kameandika tu maandishi kwamba anataka huyu bidada amkubalie. Kwa hiyo ikawa ni kama aibu kwa huyu bidada, mtaa jamii nzima inamjua, kwa watu wote wakawa wanamzingira. Kwa hiyo ikawa anaishi maisha ya kujificha kweli. Na kwa upande mwingine huyu jamaa anaendelea kufanya mazoezi anafanyia mazoezi nyumbani. Kwa ikawa inamlazimu huyu bidada kutembea kwa shida sana, kujificha jificha sana. Na kitu kama kile kile kikawa kimejitokea tena, ambako kuna jamaa ambaye alikuwa anavuka barabara visipokuwa bila utaratibu mzuri. Bidada amekuwa amefika kwenye jumba lao ya yule blaza yetu ambaye anafanya mazoezi ya ukipa mbele ya nani na kusema kwamba amemkubalia. Kwa kama ameenda kucheza, wako kwenye party wanacheza, ina enjoy sana. Kapiga picha nyingi sana kama ukumbusho wa nani ya. Ikawa wamempeleka hadi kwenye naam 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 naam. Huu tunaendelea. Kwa hiyo ikawa imeletwa kibunda mezani hapo kwamba Uendelee kukitumia tu. Ikawa wako kwenye mazoezi tena, mazoezi wana staili zao za kuzunguka mduara, lakini hii siku kwenye mazoezi wakawa mazoezi hayafanyiki kwa sababu walikuwa bado party inaendelea, wanaendelea kufanya party na kunywa na kula vizuri sana kutokana na pesa za huyu jamaa. Huyu jamaa akawa anawaza, lakini siku zimebaki chache, kwamba atafanyaje ili kutumia hii bilioni 1 yote. Akampata wazo kwamba kwa nini asifanye mazoezi ya jamii na ambaye kila atakayeshiriki atalipwa. Akaweka tangazo bwana kwamba na wafanyakazi wake wote akawaita kwamba waandae tangazo na hii kwa ambayo itakuwa inahusisha kwamba kila atakayeshiriki atapewa pesa za ushiriki. Watu wangapi watakaohudhuria, cheki watu waliojiandikisha. Lakini kwa upande huu mwingine hawa wazee wakawa wanawaza kwamba huyu dogo anaweza asipasi huu mtihani. Lakini wakamwambia subirini kwanza, huyu mimi nina imani naye atapasi. Yule kakao mkubwa akawa anasema kwamba na imani atapasi. Ikawa kweli siku ya shindano la mazoezi ambayo limefika bwana, watu wakawa wanafanya jogging kwamba kukimbia kimbia kwanza, wakawa wako kwenye mazoezi ya kawaida, na pia kulikuwa kuna mazoezi ya kama kuogelea hivi, kawa na kama anaogelea ile. Kwa kutokana na hilo jambo akawa amelipa watu wengi sana na pesa imepungua kwa kiasi kikubwa, lakini jamii ikaandaa tuzo na kumpa tuzo ya heshima kwamba amefanya jambo la kuisaidia jamii, kuwalipa na pia kufanya mazoezi. Hilo ni jambo la kusaidia jamii, kwa akapewa tuzo ya heshima. Kwa akawa ni furaha kweli kwa sababu amepewa tuzo ya heshima. Siku ya mechi kubwa ikawa imefika bwana. Kwa hiyo ile timu yao itabidi iingie katika mechi. Timu yao ambayo walikuwa wanaidhamini sasa. Lakini maajabu ilivyokuwepo ni kwamba timu nzima imejaa wapinzani. Afu kikosi kidogo tu, watu washabiki wachache ndio kwa washabiki wa timu hii ya ujamaa Jinju. Kwa wakawa kwa mbwembwe zaidi wakawa wameshuka uwanjani na helikopta. Kabla ya mechi jamaa yake akawa amezimia. Kabla mechi tu haijaanza wale wakawa wamepewa kadi nyekundu. Kwa sababu wameongea mpaka amezimia. Mpira umeendelea, wao wakawa wanaochapa kweli mpira. Na yule jamaa akazidi kufungwa tu kama kawaida yake, magoli akafika 8. Ikawa kipindi cha mapumziko, akawa anawaambia kwamba itabidi sasa tusiruhusu goli lingine kuna nini? Goli lingine kuingia. Kwa hiyo itabidi tu tucheze mfumo mduara. Unajua mfumo mduara, unajua 442 tu. Kuna mfumo mduara huku. Kama endelea kweli, lakini wakawa wamejitahidi kweli kuruhusu magoli asiingie. Ila kwa upande wa kufunga ukawa hamna kazi kweli, maana hii timu ni kiraka. Kwa kaweka mfumo, baada ya mfumo mduara kuona kwamba unashindwa kwamba wamefungwa goli lingine, kwa kameweka ukuta. Unajua ukuta ndio hiyo hapo. Wachezaji hawasogei mbele, ni hapo hapo tu. Hapo hapo tu, wote wamekuwa mabeki. Kwa katika kushangilia huku huyu jamaa akamwambia, huyo ndugu, huyo bosi wako hana kitu na hawezi akashinda kwa sababu alikuwa anakututana, alikuwa na nani, anatumia pesa zake, ndio maana amekupata wewe. Huyu bidada akachukia kweli kwamba huyu jamaa anaongeaje hivyo, anamwongeleaje hivyo wakati ushaachana. Kwa kama amempiga kweli, na baada ya kumpiga yule dada akakimbia kuogopa kukimbizwa na huyo nani. Baada ya kukimbia huku akawa ametekwa na huyu jamaa na watu wengine wakawa wamemteka. Huyu jamaa akawa anamtafuta akajampata. Upande wa mechi, mechi ikawa inaendelea kweli. Na kwa watu wanaumia kinoma, lakini kwa sababu hawasogei mbele, mipira ni kuwapiga tu. Kwa hiyo kawa wameumia kweli kweli. Kwa upande wa jamaa akawa watu wanaendelea kushangilia, washangazi wa mashabiki zao wameanza kushabikia timu nyingine hiyo. Ilikuwa ni simanzi na maajabu kweli. Na huyu jamaa yake kati anajaribu kusogea mbele akawa amekanyaga kopo na amedondoka kwa kanatoka nje. Kwa timu ikawa imebaki na wachezaji wa 10. Nakumbuka wao 10 wakawa wanazidi kuumia muda wote. Kwa sababu hawasogei mbele ni wala nini. Ni kusubiri tu hapo hapo mpira iwapige. Mpira kipenga kikaamrishwa na mpira umeisha. Kwa hiyo ikawa ni 9-0. Wajomba wametingwa kweli. Kwamba wameweka rekodi. Sio kwamba nataka waweke rekodi kwamba hawatafungwa. Lakini wameweka rekodi ya kufungwa magoli 9 kwa mechi moja. Kwa hiyo ikawa hamna kazi bado. Na upande huu jamaa akampigiwa simu kwamba mpenzi wake ametekwa. Alafu yake mwingine yule ametekwa. Na akapigiwa na akawekwa kabisa na nani. Na wakamwambia kwamba itabidi atoe kiasi cha milioni 10 ili kuwakomboa. Lakini jamaa akakumbuka akasema siwezi, ni akakumbuka sharti alilopewa kwamba itabidi usitumie hiyo pesa kwa kuwapa watu wengine bila kazi.
Kwa yule mtekaji akawa amemuonesha picha za wenzake mwingine ambaye ametupwa chini, kwamba kumuonyesha kwamba mimi niko serious na sitanii na huyu mpenzi wake naweza nikamtupa chini. Huyu jamaa akasema, akawa ameangalia hicho akagundua kwamba hii inaweza kuwa ni wanataka afeli mpango wake, kwamba afeli kuhusu kupata hizo hela, maana akitoa hizo milioni 10 inawezekana akawa amefeli test. Upande huku kumbe huu ulikuwa ni miongoni mwa challenge zilizokuwepo mbele yake huyu jamaa. Hawa wajomba zake wakawa wanasema kwamba sidhani kama anaweza akapasi huu mtihani, maana huu ni usia wa mwisho aliotoa mzee wake, aliotoa babu yake, kwamba itabidi aangalie kama ana uwezo wa kuthamini pesa au binadamu au utu, Kiswahili kizuri utu. Kwa hiyo amempa muda. Shangaa kwa upande wa jamaa akawa anazidi kunywa tu kwamba hakujali, hajali kwamba anahisi kabisa hii na yenyewe ni moja wa test kwamba itabidi anani ashindwe ili asipewe hela. Akamwambia girlfriend wake yule kwamba hapa tayari nendeni, maana huyu jamaa hawezi akaja. Kumbe jamaa ashakuja na mizigo ya hela hapa, akasema wachieni wa marafiki zangu na wafanyakazi wangu, nimewaletea hela zenu. Washangaa watu wote wanampigia makofi. Anashangaa, mbona ananipigia makofi? Akamuonyesha usia wa babu yake kwamba itabidi athamini utu au pesa. Na jamaa amechagua utu bwana, kwa kama amefaulu mtihani na kuonekana kwamba ni mshindi na anastahili kulisi zile mali za babu yake zote. Maisha kama mazuri, miaka mingi miezi ikapita, huyu bidada akawa mjamzito, na kaa mjamzito kwa na mtu tajiri kweli, maana ashalisi mali kwa kupasi zile test. Kwa hapa kawa ni kapo yenye furaha kweli, na akawa anapanga mipango ya mtoto wao ataanzishiwa biashara gani. Wana mbwembwe kweli hao. Mtoto hajazaliwa na wanapanga tayari vitu biashara gani na vitu atakavyotumia mtoto. Kwa kawa ni orodha ndefu sana ya vitu ambavyo itabidi mtoto atumie. Unaona makaratasi yalivyojaa. Asante sana. Ni ILEMI TV hapa. Don't forget to subscribe, watch and like.